Visa na Mikasa na Victor Manda.
Yaani kukaribisha sana mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Ni siku nyingine na muda mwingine tunakutana tena kwenye kipindi chetu hiki cha Visa na Mikasa. Na leo mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tupo hapa na mkasa wa ndugu yetu Anthony. Anthony anasema kwamba aliachwa na mpenzi wake baada ya kupata ulemavu. Sasa nini ambacho kimepelekea mpaka Anthony apatwe na ulemavu, na nini hicho ambacho imekuwaje kuwaje mpaka huyo mpenzi wake aweze kumwacha? Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ni kukaribisha sana, na wewe kama ni mara yako ya kwanza ndo umeingia kwenye channel ya Simulizi Arena, basi bonyeza hapo neno subscribe, na usisahau ambaye nakuletea kipindi hiki naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena kwenye kipindi hiki cha Visa na Mikasa. Basi nikukaribishe sana kusikiliza mkasa wa ndugu yetu Anthony. Karibu sana.
Visa na Mikasa na Victor Manda.
Anthony anasema kwamba kwa majina mimi naitwa Anthony, mimi ni mzaliwa wa hapa hapa Dar es Salaam na ni moja kati ya wafanyabiashara wakubwa na wafanyabiashara wazoefu. Mimi nilikuwa na duka pale maeneo ya Kariakoo. Ni duka ambalo lilikuwa ni duka maarufu sana, ni duka ambalo lilikuwa likiuza nguo na bidhaa mbalimbali. Nilikuwa nikisafiri kuelekea China kufuata mizigo. Yani kwa kifupi naweza nikasema kwamba nilikuwa moja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana pale jijini Dar es Salaam, hasa katika maeneo yale ya Kariakoo. Anasema kaka Victor, kabla sijaelezea sana kuhusu hali nilokuwa nayo, embu moja kwa moja tuelekee kwenye pointi. Ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka nikutumie mkasa wangu na usimulie mbele ya watu wako ambao wanaokusikiliza. Anthony anasema kwamba kuna kipindi nilipata mwanamke ambaye nilikuwa nikimpenda sana, na yeye alikuwa akinipenda. Tulikuwa tukiishi kwa amani, tulikuwa tukiishi, yani unaweza kusema kwamba ni watu ambao muda wowote wanaweza wakatengeneza familia. Na kwa kipindi hicho ambacho nimekuwa na huyo mwanamke, yeye hakuwa na kazi yoyote. Kwa hiyo nilijitahidi kumtafutia ajira serikalini, kwa sababu yeye alikuwa amehitimu chuo kikuu na alikuwa tu nyumbani. Kwa hiyo nikamsaidia akapata kazi nzuri, kazi ambayo kidogo ilikuwa kimuingizia kipato. Na kiukweli nilikuwa nikimpenda sana yule mwanamke. Siwezi kutaja jina lake, na yani naweza nikadiriki kusema kwamba nilitegemea kwamba ipo siku yeye ndio atakuja kuwa mama wa watoto wangu. Na kiukweli kaka Victor, mimi na mwanamke huyo tulifikia hatua mpaka ya kuanza kuishi pamoja, kwa sababu nyumbani kwao nilijitambulisha na nyumbani kwetu pia nilimtambulisha. Alikuwa ni mtu ambaye naweza nikasema kwamba ni wife material. Sasa kaka Victor, kuna changamoto moja ambayo ilinipata baada ya kupita kama miaka kadhaa hivi kuwa katika mahusiano yangu. Nakumbuka kuna kipindi bwana nilipata ajali, na ilikuwa ni ajali kubwa sana, ajali ambayo ilikuwa ni naweza kusema kwamba niliponea chupu chupu, kupoteza kabisa uhai wangu, na yani naweza kusema kwamba ni kama Mungu tu ndio amesababisha mimi niweze kuwa hai, kwa sababu ilikuwa ni ajali kubwa, ni ajali ambayo ilikuwa ikihusisha gari yangu na gari ambayo ilikuwa ni gari ya mizigo. Sasa nakumbuka nililazwa hospitalini kwa kipindi fulani hivi, nadhani ilikuwa kama si chini ya miezi miwili nilikuwa hospitalini, yani sikuwa nikitambua lolote, yani Kwa sababu nilikuwa nimepata injury sehemu kubwa ya mwili wangu kuanzia kichwani mpaka yani sehemu kubwa ya mwili. Yani naweza nikasema kwamba ni manusura tu ya Mwenyezi Mungu kupenda mpaka leo hii mimi niweze kuwa hai. Lakini katika ajali ile bwana, niliweza kupoteza baadhi ya viungo vyangu ambavyo ni miguu yote miwili niliweza kuipoteza kwa sababu ilikuwa imesagika kiasi kikubwa sana, ni kiasi kwamba siwezi kufanyiwa ni kuwekwa miguu mingine ya bandia. Kwa hiyo ilinipaswa tu miguu ile iweze kukatwa. Nilikaa hospitalini kwa muda mrefu kuuguza majeraha na mpaka pale ambapo niliporuhusiwa kurudi nyumbani. Kaka Victor, ujue bwana Mungu yani kama akitaka kukuonyesha kitu anakuonyesha tu. Kwa sababu baada ya kurudi nyumbani, kwanza yule mwanamke alikuwa kwanza akinichangamkia, ndiyo kipindi cha mwanzoni alikuwa akinihudumia vizuri, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mambo yalibadilika. Kwa sababu yule mwanamke nilianza kumuona akiwa na jeuri, yani tofauti kabisa na ilivyokuwa mwanzoni. Aliniona kwamba sina chochote ambacho ninachoweza kumsaidia kwa kipindi hicho. Na kumbuka kwamba biashara zangu zilikuwa zimesimama kwa sababu mimi ndio nilikuwa msimamizi mkubwa, na kwa kipindi chochote nilikuwa nikiuguza majeraha yangu, nilikuwa nikishindwa kwenda kwenye eneo langu la kazi. Sasa kidogo kipato kilianza kushuka na sikuweza kabisa kuhudhuria kazini, biashara zilianza kuyumba, nikajikuta sasa sina pa kutegemea zaidi ya kumtegemea huyo mwanamke wangu. Naweza nikasema kwamba ni mwanamke wangu kwa sababu hata pete ya uchumba nilikuwa nimemvisha, ila tu hatukuwahi kufunga ndoa. Lakini sasa mambo yalibadilika kwa sababu ya huyo mwanamke baada ya kuona kwamba kidogo hali yangu ya uchumi ilikuwa imeyumba, na sio hali ya uchumi peke yake, na hata hali ya mwili wangu, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshapoteza miguu yangu yote miwili, na bado kwenye swala sijui la makovu nilikuwa nayo, majeraha mengine ambayo nilikuwa nayo, kiukweli akaona kwamba hastahili tena kuwa na mimi. Alikuwa akiniletea dharau, alikuwa akiniletea yani naweza nikasema kwamba sijui ni explain vipi kaka Victor, ila ndio issue kama hivyo. Lakini kuna kipindi alifunguka na kuniambia ukweli, na ndio kitu ambacho kimenifanya mpaka nije nielezee huu kwako na uweze kushare na watu wako. Aliniambia kwamba mimi na yeye hatuwezi kuwa pamoja kwa sababu ya hali yangu. Hawezi kuwa na mwanaume ambaye ni mlemavu, hawezi kuwa na mwanaume ambaye hawezi kutafuta. Kiukweli nilijikuta kama nime be frustrated kutokana na yale maneno aliniambia, kwa sababu nilikumbuka mbali sana vitu ambavyo tulivyokuwa tumevifanya, plans ambazo tulikuwa tumezitengeneza. Nilihisi kwamba yeye ndiye atakayekuja kuwa mtu wangu, nilihisi kwamba yeye ndiye atakayenivumilia kwenye shida na raha zote. Lakini kiukweli maneno yake alionieleza yalinichoma sana, na nilihisi kwamba labda alikuwa akizungumza ilikuwa ni masiara, lakini haikuwa masiara. Kuna kipindi alikuwa arudi kabisa nyumbani, alikuwa yani sio yule ambaye nilikuwa naye kipindi kile cha nyuma wakati nipo mzima. Ya alikuwa yani alibadilika, kwani naweza kusema totally alikuwa amebadilika mazima. Kiukweli kaka Victor, naweza nikasema kwamba nilimpoteza kinamna hiyo kwa sababu kuna kipindi yani simu zangu alikuwa hapokei na hakutaka kabisa kutengeneza mawasiliano na mimi, na nilikuwa nikienda nyumbani kwao kuwaelezea. Of course sikuwa nikipata yale majibu ambayo yalikuwa yakistahili, kwa sababu nadhani hata nyumbani kwao walikuwa wamewaeleza kuhusu kwamba hawezi kuwa na mtu kama mimi. Sasa mimi nimekuja kwako niweze kupata kidogo ushauri nifanyaje, kwa sababu kiukweli najisikia vibaya. Yani hali yangu ambayo nipo nayo ndio imesababisha niweze kumkosa mwanamke ambaye nilikuwa nikimpenda, mwanamke ambaye nilihisi kwamba yeye ndio atakayekuja kuwa kila kitu, mama wa watoto wangu, lakini hali yangu ndo imefanya haya mambo yote yatokee. Amesahau fadhila zangu kipindi ambacho amemaliza chuo hakuwa na kazi, Hakuwa na chochote cha kufanya. Nimemtafutia ajira nzuri ambayo imemfanya na yeye aonekane mtu mjini, lakini mwisho wa siku amesahau kila kitu. Sasa kaka Victor, mimi nataka nipate kidogo ushauri kutokea kwenu. Nini sijui nifanye kitu gani? Je, nimsahau ama niendelee sijui kumbembeleza, lakini naona kitu ambacho hakiwezekani. Mimi ndio mkasa wangu huo. Asante sana kwa kushare na watu waweze kunishauri juu ya mkasa wangu, ila kiukweli naumia sana kumkosa mwanamke ambaye nilihisi labda ndio atakayekuja kuwa ubavu wangu. Tatizo ni ulemavu tu ambao nimeupata. Basi niseme asante sana.
Visa na mikasa na Victor Manda.
Na mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tumesikiliza mkasa huo wa ndugu yetu Anthony. Anataka kupata ushauri kwa huyo mwanamke ambaye amemwacha kwa sababu ya kupata ulemavu. Ni mkasa mfupi tu ambao tumeusikiliza. Kwa hiyo unaweza kutoa ushauri wako nini afanye, lakini mimi kwa ushauri wangu kidogo ambao naweza nikampatia ni kwanza pole sana kwake kwa hicho ambacho kimemkuta, kwa sababu kupoteza viungo vyako vya mwili sio jambo la kawaida. Kwa hiyo ni pole sana, lakini ushauri wangu mwingine kwake ni kwamba huyo mwanamke ampendi. Kwa hiyo amuache tu kama alivyo, kwa sababu fadhila zake alizomfanyia Mwenyezi Mungu ndiyo anayejua. Kwa hiyo hamuache kama alivyo. Kama Mungu amepanga kumpatia mtu ambaye anastahili kuwa naye, basi atampatia tu, na kama itatokea tofauti, basi Mungu ndio anayejua kila kitu. Sasa na wewe mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, unaweza kumshauri kaka yetu hapa Anthony nini afanye juu ya huyo mwanamke wake ambaye amemuacha kwa sababu tu ya kupoteza viungo vyake vya mwili. Yani ulemavu ndio umesababisha aweze kumkataa mwanaume wake, akisema kwamba hawezi kumhudumia kwa chochote, kuanzia kwenye kila kitu, yani kwamba hawezi, yani sio type yake kwa kipindi hicho, na kusahau wema wote ambao alikuwa amemfanyia. Basi wewe dondosha maoni yako, nini afanye ndugu yetu Anthony juu ya huyo mwanamke? Ni mkasa mfupi tu, na tukutane tena kwenye mikasa mingine ambayo itakayokuwa inakuja hapa mara kwa mara. Na kama wewe utakuwa na mikasa yako, visa ambavyo vimekutokea, mikasa ya ukweli kabisa, usiache kunitafuta kwenye nambari ya simu 0716 61 62 79. Niandikie hapo mkasa wako, mimi nitakuja kuwasilisha hapa, au kama unaweza kurekodi basi unaweza kurekodi, na mwisho wa siku mimi utanitumia kwenye nambari hiyo 0716616279, na mimi nitawasilisha mkasa wako hapa, au kama unataka nikufuate hapo ulipo kwa ajili ya kusimulia mkasa wako kwa njia ya video, basi nitakufuata hapo ulipo. Nitafute kwenye nambari hiyo ya simu 0716 61 62 79. Usisahau, naitwa Victor Dismas Manda ambaye nimekuletea mkasa huu kwa njia ya sauti. Ni mkasa wa ndugu yetu Anthony, na kama wewe ni mara yako ya kwanza ndio unaingia hapa kwenye channel ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza hapo neno subscribe. Hii itakufanya uwe unapata simulizi, visa, mikasa na vitu mbalimbali ambavyo tunavituma hapa ndani ya Simulizi Arena. Niseme asanteni sana kwa kusikiliza mkasa huu wa ndugu yetu Anthony kuanzia mwanzo mpaka hapa tumefika tamati. Napenda kupata ushauri kutokea kwako wewe msikilizaji wa Simulizi Arena. Bye bye na siku njema.
Visa na mikasa na Victor Manda.